Na nyinyi wavulana mnanisikia, hata kama unisikii basi utaniona kwa njia ya hii, huu mkanda unaniona hapo. Kama unatumia hizo dawa acha. Unaleta ganzi rohoni na mwilini. Alafu na wewe upo hapa haujui anayekuja kukuoa alishatumia mavidonge, alafu ghafla miaka miwili mbulula. Mimi nawaambia vitu ambavyo nawaambia ukweli wala siwafichi. Nilifikiri tuna watoto wadogo, kumbe tuna wazee. Wasichana wa sasa hivi sio watoto, wazee yani wanatuzidi sisi mama. Mimi nikajiuliza, hata hizo nguvu tena wanazipata, si wadogo hawa. Mama, hujafunguka. Tunacheka, lakini shetani amewekeza, anawekeza vitu kutoka Ulaya, vinakuja na mbwembwe, vinakuja kama vinapendeza, vinakuja kama vina fasheni, mnajibugiza tu, unajiona bouncer, unatafuta sifa, sifa inaua. Unaua watoto kwenye viuno vyako mwanangu. Nani anayependa mwanaume asiyejielewa? Sasa wengi ndio vilio, kisukari kivyao. Sasa hawa watoto tunawafanyaje mama Shega? Kiona wanatembea namna hii, pakti ziko hapa za dawa. Ana wasichana watatu, anawapangia masaa tofauti, hajaoa. Alafu anamwambia wakuoa bado sijamuona. Alafu anakuja kukutana na wewe giza. Yeye alishakutiwa ganzi. Tutachanga tu makabati mtayapata. Lakini Yesu atasema uzima haumo ndani yao. Akiwachungulia naona ujinga umewafanya muwe na ganzi na giza. Tafuta. Mimi nikiwaambia hivi kama hivi kwenye semina hapa leo mtakuja. Kesho naona mtu anajisukuma, si niende, nisiende, acha. Wana siku hizi hata natangaza kwenye redio, si uache. Mimi hapa nakesha, nalala, nalalia tumbo. Mungu nipe message, watu wasife. Wewe uko ugali wa muhogo, unaona tuna mahindi so. Hata unachokifanya duniani hata kikuingizii pato. Alafu ghafla mume wako huyu hapo ganzi. Unaimba nyimbo zote ganzi. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani anayetaka kuwa na ganzi? Ni nani anayetaka kuwa na giza? Niambie babu yako yukoje? Kwenye majumba ya watu wengi wana mizimu. Wengi mnarudi kuchinjia matambiko. Hayo yote yanatia ganzi na giza. Watu wanatusemea maneno. Angalia mama yako anavyokuambia, anakupa udini, anakupa neno. Neno la Mungu li hai. Haleluya. Neno la Mungu li hai. Biblia inasema neno la Mungu ni nyundo, linaweza kuingia kwako likavunja vunja vitu vyote, likaondoa kila kitu kilichopandwa katika jina la Yesu. Linavunja. Biblia inasema neno la Mungu ni moto. Moto ulao, Waebrania. Likiingia ndani linakuta yale mapando yaliyopandwa, linaanza kwanza linayaunguza, yale mapando yote yanaungua, alafu kisha linasafisha. Biblia inasema neno linawasafisha ili mpate kuzaa. Si nimesema eti ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno, maana lilipoingia ndani likakusafisha, likakuta kuna mapando, likakuta kuna ukungu, likakuta kuna giza, linaharibu kwanza, linaunguza, lazima yakauke ili yafaguliwe. Unajua majani mabichi yaliyoota huwezi kuyafagia eh? Na wauliza, unaweza kuyafagia yaliyoota yamenata kwenye ardhi eh? Lazima hayafagiliki. Kwa hiyo ndio maana neno la Mungu linasema ni moto, mjuage sababu. Kwa sababu kuna mapando, likiingia hivi dakika lazima lichome che. Yanaungua. Shetani sasa ndio naungua hivyo, ndio naungua na mapando yako yanaungua. Alafu ghafla yanaondolewa. Ule uchungu unaondoka, vile visasi vinaondoka, kutokusamehe kunaondoka, mila na desturi zinaondoka, kila kitu kilichopandwa. Yesu anasemaje? Kila pando nisipounguza nang'oa, kama yafagiliki nang'oa. Ndiye akasema pando asilolipanda Baba, hilo pando litangolewa. Lakini halingolewi hivi hivi mpaka kwa mtu mwenye ufahamu, sio mjinga. Anasema paza sauti, ita sana.
Ufahamu. Kumbe ufahamu na maarifa watu hawajuagi vinapokaa. Kuna chumba. Ni Mithali 2. Sio mstari wa ngapi? Eti vinakaa kwenye kinywa cha Bwana. Naomba tusimame. Wawili wawili tuangaliane, wawili wawili. Tuko kwenye uwepo wa Bwana. Hebu kaa vizuri kwenye uwepo wa Mungu. Nasubiri watu wote tusimame. Hata usipovaa viatu, wewe simama tu peku. Wawili wawili. Hebu kaa kwenye utulivu, kaa kwenye utulivu, wawili wawili. Wawili wawili. Wawili wawili. Mtazame mwenzio usoni. Unaweza ukamkumbuka huo uso wake usiku ukamuombea dada. Hebu mtazame umuombee na mambo yaliyopandwa ndani Mungu ayaondoe. Kuna mwingine hawezi kukueleza. Kuna mwingine yanamtesa mapando. Kuna mwingine yanamng'ata mapando ya mume. Mwingine anang'atwa na mapando ya wazazi. Mwingine umeng'atwa na mapando ya ofisini. Wewe kila ukienda wanakusema vibaya. Mtazame rafiki. Huyo ni mwema. Mungu aliumba, anataka azae matunda. Mungu anataka hapana. Muulize rafiki, umepandiwa nini? Ila usijibu. Ukiulizwa usijibu. Mwangaliane tu. Hiyo sauti itaenda tu ndani. Mwangalie tena, mwangalie tena. Hebu achilia love ya Kristo. Sio usicheke. Ujue nyinyi hatujawahi kuangaliana kwa kupendana. Hebu mwangalie huyu ameumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, na baraka nyingi ziko juu yake, lakini shetani alimzuilia kwa ujinga kati ya giza. Mtazame tena. Huenda hana mtu wa kumwambia, ila yuko Yesu anayeweza kumwambia. Na wewe unaweza ukawa mshiriki pamoja na Kristo kwa kumwombea. Sasa mwangalie, mshike mkono. Muombee tu, muombee tu unachokisikia kuomba. Omba tu. Hebu kila mtu amuombee mwenzie. Hebu achilia, usijiombee, maana wote hapa tuna mipando hapa. Mwambie mwenzako kwa upendo, mwambie Baba, namuinua mtu huyu. Kiwa kuna mapando yanayomuumiza, kiwa kuna mapando yamefunga akili yake, kiwa kuna mapando yanaharibu watoto wake, kiwa kuna mapando yameharibu kazi, biashara zinaliwa, kiwa kuna mapando yameharibu mwili, mwili umejaa magonjwa. Hebu muombee mpendwa, muombee mpendwa, muombee. Uko upako wa kumvusha kwenye kinywa chako, uko upako hapo. Kora mashandoriamo handorimo saita kerianda hondaramakori handorianda shete yemekande handorimo saita koriando handorianda kori momosai handorimo saita korianda handorianda kora mashindere laiso koma ti karimasaita handorima shanta yemondare hondaramakori mosai. Yes, Lord.
Yes.
Kora moshite.
Yes.
Sante Roho wa Mungu.
Rabosata.
Sante Jehova.
Karabasata Sata Rababosata.
Korianda shinda ramakute.
Karabosata Rabo. Sata Rabosata. Shata Rabosata.
Honda raso. Honda ramashenta ye.
Karabosata.
Likanda ramakonda rimai. Kora mashinta rimosaka. Nataka apige watu. Honda ramainda shendere. Handorimo santa yemekando. Rikandoro mosheta yenda. Baba, Baba, unguza, unguza yaliyopandwa, yale yanayotuumiza, yale yanayotung'ong'a, yale yanayotusumbua. Miili haina raha, roho hazina raha. Baba, tunasumbuka kwa sababu ya mapando ya wazazi. Oramoshanda rianda, honda ramakori momo, handorisa yewondare. Baba, wasaidie mabinti, wasaidie walioolewa, saidia ndoa za watu wako. Mapando yanatuumiza. Wawekezaji wabaya wamewekeza maneno yasiyofaa, maneno yasiyofaa, maneno yasiyofaa yamezaa matunda mabaya. Oriando shando rianda handorimo konda ramonda handorimo saye rikoromo shanta ya makori orimo saya rikondoromo shindere handoramota ye. Baba, wasaidie, saidia wazazi, saidia baba, Saidia watoto wetu. Ondaremondare andorishendaremo. Mapando mabaya ng'oa. Mwambie Yesu ang'oe, mwambie ang'oe, ang'oe kila pando baya. Maneno aliyokusemelea mabaya yamebadili maisha yako. Maneno yamebadili maisha yako. Hauishi kwa asili yako. Watu wamekuumiza, unaishi kwa maumivu. Umewachukia watu, unaishi sio sura yako. Oria moshanda rianda oromoshindere handori mosaya. Asante Mungu, asante Bwana. Baba watusaidie, Baba tusaidie, Baba tusaidie, Baba tusaidie, tuponye sisi mapando haya. Watu wana uchungu. Hebu naomba unisikilize, nisikilize sasa, nisikilize. Fumba macho hivyo hivyo, fumba tu, kaa mbele za Bwana hivyo hivyo. Naomba unisikilize, kuna kitu hapa Mungu anataka kuponya watu. Kuna watu wachache hapa kwa maumivu walioyapata tabia zimebadilika. Ulikuwa ni mpole, umeshangaa tu uko mkali tu. Watu walikuumiza, umeshangaa una chuki tu. Unajisemea mwenyewe, haya sio maisha yangu mimi. Unajiona kabisa kabisa, unasikia kabisa hata upendi hata watu saa zingine hata waje kwako. Kuna mwingine amechukia hata kuzaa. Unaishi maisha ya nani? Kuna wengine mlisemewa maneno magumu na wazazi, samehe dada. Wengine mmesema maneno magumu na waume zenu mpaka unasikia kabisa hutaki tena hata kumsaidia, samehe. Wengine wasichana wameumizwa na vijana mpaka sasa, samehe. Samehe mabinti, samehe. Mungu anakutengenezea njia. Samehe. Kuna watu mnasikia kabisa vifua vinataka kupasuka. Hema tu, hema tu itoke hiyo. Achia, achilia. Unaishi maisha sio yako. Mungu anadai maisha yake ndani yako. Mungu anadai maisha yake ndani yako. Mungu anadai maisha yake ndani yako, anadai, anataka akupe maisha mapya yenye furaha tele. Vifua wengine vinawaka moto, Mungu alete ubaridi. Kora moshende, samehe kama ni mume, samehe dada. Unaishi maisha sio yako, ni maisha ya mwekezaji. Mwekezaji mbaya anakukosanisha na ndugu, anakukosanisha na watu, amewatumia mawifi, amewatumia wakwe, amewatumia mume wako, ametumia watoto, ametumia bosi. Katumia nani kwako mpaka maisha yako yamebadilika dada? Hebu mwambie Yesu niponye. Sema tena. Sema tena kwa nguvu. Ongeza sauti. Ongeza tena. Ongeza tena. Piga kelele. Kwa nguvu zaidi. Kora mama mama shando ria masaka. Kori. Amesikia Bwana, amesikia. Utasikia unakuwa mwepesi. Achilia, achilia dada, msamehe, msamehe. Amebadili maono yako. Maono yako unaona yanazimika, unaona future yako inazimika.
Yes. Yes. Yes.
Samehe dada.
Yes. Yes.
Wengine watoto tuliowazaa, samehe dada.
Yeah, yes. Yes.
Mwingine umezulumiwa hivi hivi, umesema kama ni kutoa, kama ni kukopa, simkopeshi mtu tena.
Yes. Yes.
Yesu anasema usichoke kutenda mema, kama utazimia roho utapokea kwa Bwana.
Yes. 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 Yes.
Mwingine hataki hata kuona mtu anamwambia nikope, hataki.
Yes.
Sasa nimesaidia sana, sio ni faida, sio maisha yako.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu wako. Nguvu hii ifanye kazi ndani yao, ili siku moja tu uone uheri wa Yerusalemu. Tumekutamani kukaa nawe Bwana. Wewe ni mzuri kuliko mtu yoyote duniani. Wewe ndio unaweza ukabeba udhaifu wetu tulionao. Umesema kwa kupigwa kwako ulitwaa kila kitu Bwana. Baba, tupe tena vazi la sifa kama semavyo Isaya 61. Vazi la sifa, vazi la furaha. Watoto wako wao na furaha. Achilia furaha Bwana. Achilia furaha Roho Mtakatifu. Achilia ushindi. Usiwe mtu wa kushindwa binti, usiwe mtu wa kushindwa dada. Wewe unazo nguvu ambazo Mungu atakupa kutoka kwake, na utainuliwa na watu watashangaa, watamtukuza aliye juu, huyu aliye hai ambaye ni Yesu Kristo pekee, katika jina lake takatifu. Amen.
Ni mkuu sana we Baba, Baba, we Mungu, we Mungu wetu unaishi. Huo mkono wako ni mkuu sana we Baba, Baba, we Mungu, we Mungu unaishi. Mungu wangu, we Mungu Baba.
Kwako kumepandwa nini? Mama yako huwa anakuambiaje? Baba yako huwa anakusemaje? Hayo ni mapando ambayo lazima yaote. Angalia makabila tulivyo na tofauti, si mapando eh? Msukuma anakuambiaje? Angalia aliyopandiwa na babu yake wa babu. Walikuwa akifa kama ni mfalme au ni chifu, akifa wanachimba hivi ile kaburi Wasukuma, alafu wanamzika na watu wawili walio hai. Anazikwa namna ile kwenye kiti chi, alafu na watu wawili vijana wenye nguvu wanafukiwa naye pando. Alafu sasa mimi Msukuma, asili yako unaijua. Akili zinatiwa giza. Hebu fikiri huko kwenye ukoo ulioolewa, unajua walipandiwa nini? Unazaa watoto, analithi, yani kinaenda kinazaa. Yeye shetani anachompandia mtu anajua kitatambaa mpaka huko. Yaani unaingia unamwangalia mume wangu, hivi huyu si ndiye alikuwa ananichumbia ananiambia love love mwa mwa busu nyingi nyingi, hasa mbona tena hazipo? Angalia alichopandiwa, aliambiwa hivi, mwanamke asikutawale. Pando. Alafu shetani anasema nataka kuendelea kwenye mavuno baada ya miaka miwili. Neno la Mungu li hai. Haleluya. Neno la Mungu li hai. Biblia inasema neno la Mungu ni nyundo, linaweza kuingia kwako likavunja vunja vitu vyote, likaondoa kila kitu kilichopandwa katika jina la Yesu.